Tutazungumza kuhusu masuala ya mikopo eh. Wengi naona mmeshaanza kuuliza. Naona pia jumbe zenu nitazisoma kupitia 0683802966, lakini pia tuko live kupitia ukurasa wetu wa YouTube.
Mm.
Unaweza pia hapo ukaandika. Karibu sana, nimefurahi sana leo tumepata bahati ya kuzungumza. Mimi naita hii ndio suluhu yenyewe, kuzungumza na afisa mtendaji mkuu Self Microfinance Bi Santieli Yona. Karibu sana.
Asante sana.
Watanzania wana shauku sana ya kupata suluhu. Mi nikisikia kuhusu Self Microfinance sioni hela tu, naona hela, naona elimu na maarifa, kwa sababu fedha bila maarifa pia ni bure. Wewe utatuambia vizuri namna ambavyo fedha bila kuwa na elimu inaweza kuwa na changamoto. Mnafanya kazi nzuri, mnafanya kazi kubwa, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tukianzia hapa kule mtaani kwetu, we pia ni shahidi, hii Exaudi itakuwa
Mm.
Mm.
haielewi sana. Sisi tuanzie sisi kwa sisi wa mama wengi tumekuwa tukijikuta kwenye mikopo ya mioto, kausha damu na majina mengineo.
Mm. Mm. Mm.
Watu hawajui wapi wanaweza kwenda kupata elimu ya fedha au mikopo kwa usahihi wake.
Mm. Mm.
Changamoto imekuwa ni nini? Wenye taasisi hizo hawafikii watu au watu hawazitaki hizo taarifa? Tukianzia hapo.
Okay. Nashukuru sana.
Mm.
Labda kwenda kwenye swali lako, changamoto inayowafanya watu kwenda kwenye mikopo ambayo inaumiza au kwa kifupi inaitwaga kausha damu.
Mm.
Kitu ambacho si tunakiona mara nyingi ni watu kukosa taarifa. Yaani wanasema ukiwa na taarifa una nguvu. Kwa hiyo kitu kinachotokea, mtu anapata dharura, labda ana shida, ana mgonjwa, au mwingine hata sio dharura, mwingine tu ana shida ya kupata mtaji, lakini hatumii muda zaidi kutafuta taarifa kuona, je, mtaji huu unaweza kuupata kutoka wapi?
Mm. Mm.
Kwa hiyo anachojikuta kile ambacho kiko mbele yake ndio hicho hicho anakwenda, kwa sababu alishaambiwa labda na rafiki yake, labda mtaa wa pili
Mm.
Mm.
kuna nani taasisi inakopesha, lakini hajawahi kwenda akajua taasisi inakopeshaje.
Na kijumbe kule. Mm.
Taasisi ikikopesha, unajua mkopo sio zawadi, mkopo ni unatakiwa ulipe.
Masharti yake mwenzangu. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa uzingatie mambo makubwa. Je, mkopo huo unalipwa kwa riba? Una gharama. Gharama mara nyingi huwa ni riba, lakini pia kuna gharama za mwanzoni ambazo kwa kawaida katika taasisi nyingi za fedha wanachukua. Kwa hiyo unatakiwa hayo mambo mawili uzingatie. Gharama hiyo ya mwanzoni ni kiasi gani, lakini pia hiyo riba inayotakiwa ni kiasi gani. Sasa ili ufanye maamuzi ambayo ni mazuri, ina maana uwe at least umepita hata kwa watoa huduma, wanaweza wakawa wawili watatu, halafu sasa ukafanya maamuzi.
Mm.
Sasa kinachotokea, mtu akipata hicho kitu anaenda tu kwa yule moja kwa moja. Kwa hiyo sasa anajikuta labda mtoa huduma ambaye alifika kwake ni mtoa huduma ambaye labda ana gharama kubwa sana. Kwa hiyo sasa kipindi ambacho ameshapewa mkopo, akianza kulipa ndio sasa anasikia yale maumivu, ndio anaona sasa. Lakini mimi nashauri, yani ili mtu afanye maamuzi mazuri kabla hajachukua mkopo, ni lazima atafute taarifa.
Mm.
Lakini unazipataje hizo taarifa? Ziko kwa njia nyingi. Sasa hivi tuna hii mitandao, kuna taasisi mbalimbali kule zipo na nini. Kwa hiyo kabla hujaamua, tafuta hiyo taarifa. Na taarifa haswa katika mkopo, zingatia mambo mawili.
Mm.
Unapokwenda lazima wakueleze mkopo huo ni mkopo wa aina gani, unatolewa kwa gharama gani, ikiwemo gharama ya mwanzo, lakini na riba, alafu wakwambie na muda wa mkopo.
Mm. Na riba.
Na kwenye riba uliza kitu kimoja muhimu sana. Je, riba hii wakikwambia wanatoza 5%, waambie kwa muda gani? Kwa sababu anaweza kawa anatoza 5% kwa siku moja, wewe tu ukawa umeifurahia ile 5.
Ukajua zako kwa mwezi, kwa wiki.
Kumbe baadaye anakuja kupigia nakwambia hapana, ilikuwa 5% kwa siku moja au kwa mwezi, wakati kuna mtu anatoa labda 5% kwa mwaka. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue riba inayotolewa ni ya muda gani. Alafu sasa utakuwa pale umepata na zile gharama zote, na ni vizuri pia akakwambia utakuwa unalipaje, kama unalipa kwa mwezi au unalipa baada ya miezi mitatu.
Alafu kwa uhakika zaidi ni vizuri hata ukajua kiasi gani utatakiwa kulipa.
Ndio.
Ukienda kwenye taasisi ambayo inatoa huduma vizuri, hivyo vyote unavipata. Kwa hiyo unachukua mkopo ukiwa na taarifa muhimu sana.
Taarifa.
Kwa hiyo sasa hata ukichukua pale inakuwa ni vizuri ya.
Sasa nyie haikupi shida. Hapo sasa nyie mnafanyaje sasa?
Mm, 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 mm.
Ndio umekutana na mimi kisa wa watu, taarifa hizo sina. Unanisaidiaje?
Okay. Sisi kama taasisi ya Self tuna njia mbalimbali za kuwapa wateja wetu taarifa.
Mm.
Kwanza sisi tunasema kwa yule mteja ambaye atatembea, atakuja kwenye ofisi zetu, tunao watoa huduma wetu ambao wamefundishwa na wanajua vizuri jinsi ya kumpata mtu, watakaa naye, ataeleza anahitaji nini, watalijua hitaji lake, alafu watampa taarifa zote ikiwemo mikopo yote tulionayo.
Mm.
Kwa hiyo wataliangalia hitaji lako, wataona linafiti katika mkopo aina gani, watakupa na zile taarifa.
Okay.
Lakini hiyo ni njia moja, unaweza ukaipata katika matawi yetu na lakini sisi pia tuko katika hata mitandao ya jamii ambayo pia tunatoa kule taarifa zetu.
Mm.
Tunayo website ambayo kule ukienda unapata mikopo yote tunayotoa, vigezo gani tunavitaka katika huo mkopo. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine, lakini pia tunayo hizi nani huduma za kwenye mitandao za kidigito ambazo pia ukiingia kule unapata taarifa zetu, kwa sababu tunatambua kwa ulimwengu tulionao sasa hivi sio rahisi tu kila mtu atembee mpaka afike branch yako uliopo.
Mm.
Sasa hivi dunia ni kijiji, kwa hiyo anaweza kaingia kwenye mtandao akaingia wapi na akazipata hizo taarifa.
Akazipata. Asante sana kwa nimekuona Eliapenda anasema mnatuelimisha sana hapo mjengoni.
Yes. Mm.
Anaitwa Eliapenda Masawe au Fundi Masawe, yuko zake Namanga mpakani, maeneo ya asilia.
Mm.
Asante na wengine wengi. Nimekuona pia Ustadh Musa nimekuona hapa kwenye ukurasa wa YouTube.
Mm.
Wakati unazungumza hapa nilikuwa nakusikiliza nimetulia sana. Yeah. Kukopa si changamoto, shughuli ni kurudisha. Yaani kukopa siku ile ukiwa umezipata milioni 10 zako mkononi.
Mm.
Mm. Mm.
Mchakato wa kuhangaika kupata mkopo huwa sio mgumu kama shughuli ya ukiwa au utapata ndani, kuna bango limeandikwa mkopo ndani ya masaa 3.
Unarahisishwa hivi. Mtu mmoja alisema hata wanaokuja huwa wanakuwa na sura nzuri hivi wakati wanakukopesha.
Mkopo ndani ya masaa 3, njoo tu na passport size yako, na hivyo
Mm.
Mhm.
inakuwa rahisi sana kupata mkopo.
Mm.
Nasaidiaje wakopaji? Nasema sana wamama kwa sababu kwenye hili kausha damu wanaume mnaokausha mko wachache, katika 10 anaweza kawa yuko
Mm.
Mm.
mmoja, ila sisi ukwetu ni huwezi kuelewa mpaka uwe na marejesho Jumatatu ndo mtakao mnanielewa hichi ninachokizungumza.
Mm. Mm. Mm.
Mnawasaidiaje hawa wakopaji wajasiriamali wadogo kwenye
Mm. Mm. Mm.
Wawe na uwezo wa kurejesha.
mienendo ya urejeshaji wa mikopo?
Mm. Okay. Ya, sisi kama taasisi ya Mfuko wa Self tunafanya jambo kubwa moja.
Mm.
Sisi tunasema tunatoa elimu kwa wakopaji.
Mm.
Na kwa nini tunafanya hivi? Tulijifunza kwamba mtu tu ukimpa mkopo alafu mtu yule hajui jinsi gani ya kuutumia, yani unakuwa kama hujafanya chochote.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kitu ambacho Mfuko wa Self unafanya ni kutoa elimu ya fedha kwa mkopaji.
Mm.
Na hii anapokuja tunamwambia kabisa, kumbuka kwamba huu ni mkopo na kumbuka unahitaji.
Okay.
Maanake anapokuja sisi anatuambia mimi nataka mkopo labda kwa ajili ya kuendeleza duka langu, kuongeza nani mtaji kwenye duka.
Mm.
Sasa kitu cha muhimu zaidi ni kuhakikisha mkopo atakaoupata uende sasa katika lile swala alilosema. Sasa wakopaji wengi kuna tatizo hilo. Anapata mkopo, anasema anaenda kuongeza dukani, lakini akifika kama ulivyosema, akifika nyumbani anaanza kuangalia pale sebule yake, anasema
Ngoja nianze na hapa kwanza.
hapa ngoja
Au mimi sasa.
Mm.
niongeze makochi sio nani. Sasa pale inakuwa ni kosa namba moja.
Mm.
Ndo changamoto.
Ya. Kwa hiyo sisi tunatoa hiyo elimu
Unagundua tu pale pale friji haligandishi.
Mm.
ya fedha na matumizi ya mikopo. Kwanza hakikisha fedha uliyoipata unaingiza katika jambo ambalo hiyo namba moja.
Oh, okay.
Lakini ukiingiza tu katika biashara, usipoisimamia biashara yako vizuri, haina maana pia.
Mm.
Unaweza kama milioni zako 10 zote ukaingiza dukani, lakini je, ulifanya analysis nzuri ya soko lako?
Yeah.
Mm? Je, hilo duka lako hapo lilipo lilikuwa liko vizuri? Liko sehemu ambayo lina wateja au nini?
Mm.
Kwa sababu unaweza ukaingiza kweli bidhaa pale afu zikakaa. Ina maana kuna kazi ambayo ulitakiwa uifanye kabla.
Na marejesho unatakiwa urudishe.
Kwa hiyo uhakikishe pia biashara yako ulifanya analysis vizuri, umeiangalia kweli ni sehemu ambayo nikiingiza hapa itaweza kulipa, kuna wateja wa kutosha, kuna hivyo vitu vyote. Lakini pia wewe kama sisi tunajua labda umechukua mkopo umeenda kuweka pale dukani, alafu huna usimamizi. Kwa hiyo naamini kwamba labda kijana uliyemweka pale kila kitu anafanya. Hapana. Kwenye biashara, biashara yote inahitaji usimamizi, lakini pia biashara yoyote inahitaji kuweka kumbukumbu au kuweka rekodi. Wafanyabiashara wengi hawana. Kwa hiyo tunamfundisha kwamba ni lazima biashara yoyote iwe na rekodi. Ulivyoingiza hela, uliweka kiasi gani, umenunua mzigo kiasi gani, umefanya matumizi kiasi gani, je, mshahara unaomlipa kijana wako ni kiasi gani? Kwa hiyo unaangalia vile, alafu mwishoni mwa siku akifanya ule uchambuzi ataona, je, biashara yangu kweli hapa inalipa au la. Sasa kinachotokea, kuna mtu mwingine anaingiza pale hela kwenye biashara, hasimamii, haweki kumbukumbu vizuri, kwa sababu kumbukumbu ndio zitakwambia biashara yako mwenendo wake ni mzuri au mbaya. Kwenye kumbukumbu unaweza ukaona hii biashara sasa mbona sasa hivi inafanya nani, inaleta nini? Inaleta hasara. Kwa hiyo unaweza ukachukua hatua mapema, lakini kama huna kumbukumbu, huna kitu chochote kinachokujulisha, utakuwa unaenda tu, mwisho utashangaa umedondoka. Kwa hiyo sisi kama mfuko wa Self tunasisitiza sana katika elimu ya biashara, lakini pia tunasema utakapopata hiyo elimu ya biashara hakikisha unasimamia vizuri biashara yako. Biashara nyingi zimekufa kwa sababu pia ya watu wa kukosa usimamizi. Yaani unaingiza fedha pale alafu unategemea ile ni kama mashine. Hapana, sio mashine. Ni lazima kila siku jioni urudi uone leo kuna mabadiliko gani katika biashara, Ujievaluate.
Ujievaluate.
Na ukiona kama uendi vizuri unatafuta jinsi ya kutoka, jinsi ya kuboresha, lakini usikae tu sasa, mimi nimeshamaliza bwana, nimeingiza mkopo wangu, basi nategemea matokeo. Matokeo hayatakuja. Inabidi uyatafute na ufanye hiyo kazi kwa nguvu ya ndio.
Yako mambo mengi sana kwenye hilo. Mi nafahamu serikali pia inafanya juhudi kuhakikisha watu wanapata hizo elimu za fedha na hivi. Japo nikienda mtaani nakutana na watu pia hawana hizo elimu, ndio ukweli. Nakutana kuna watu hawana elimu za fedha. Kuna mikopo mingi inatolewa, mikopo ya halmashauri, lakini mwanzoni nakumbuka Bi Santia aliweka msingi mzuri kwamba kila mkopo una sababu. Dhamira ya mtu anayetaka kuchukua mkopo wa kulipa ada tofauti na mtu ambaye anataka kwenda kuchukua vifaranga vya kuku. Kwa hiyo ndio mtu kujua kipaumbele chake, mkopo wa ujasiriamali na hivi. Serikali ina mchango gani kwenye hili kusaidia kulinki hapo kati ya wananchi ambao ni haki yao ya msingi wanatakiwa kupewa elimu, lakini na hizi microfinance?
Okay. Ya serikali imeweka mikakati mbalimbali. Ya kupitia Wizara ya Fedha kuna mikakati ambayo ipo ambayo imewekwa ya jinsi ya kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo katika mkakati ule mkubwa kabisa wa serikali kupitia Wizara ya Fedha imeainisha ni maeneo gani ambayo wananchi wanatakiwa wapate elimu. Kwa hiyo sisi kama taasisi zilizosajiliwa kama mfuko wa Self ambao tuko chini ya serikali, tunafanya kazi zetu tukiwa tunazingatia ule mpango mkubwa kabisa wa nchi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi kama Self tumejikita kutoa mafunzo, lakini tuna mwongozo ambao ni mkakati wa serikali. Kwa hiyo tunahakikisha mafunzo ambayo tunayatoa yanakwenda kulingana katika zile tunasema nini objective za ule mpango. Kwa hiyo tunahakikisha kabisa tukisema elimu ya fedha tunaangalia ule mpango umeainisha vitu gani. Mpango kwa kweli ambao serikali umetoa ni mpango mzuri na umeainisha maeneo yote na umeweka wazi ni vitu gani vya kufanyika. Kwa hiyo ninachotaka kusema, sisi kama taasisi ya serikali na kama microfinance tunazingatia ule mpango mkubwa kabisa wa serikali ambao nia yake ni kutaka wananchi wapate elimu ya fedha. Kama unavyosema mtangazaji, Elimu ya fedha inahitajika sana, lakini kama unavyosema haipo kwa kila mmoja. Kwa hiyo ina maana hii ni challenge au ni changamoto ambayo tunayo sisi watu wa taasisi za fedha. Tunafanyaje kuhakikisha wananchi wanapata hiyo elimu? Kwa hiyo tutumie njia zote.
Elimu,
Kama nilivyosema, kila taasisi ikifanya hivyo, lakini vile vile wananchi nao, nahimiza wananchi pia nao wawe huru kutafuta taarifa.
taarifa.
Taarifa saizi ziko nyingi, taarifa za elimu ya fedha zinapatikana. Kwa hiyo pamoja na sisi kutoa, lakini pia nafikiri inaanza kwa mtu mwenyewe. Yaani wewe kama mwananchi uone kwamba na wewe unatakiwa kuitafuta hiyo taarifa. Na ukiwa na hilo swala katika kichwa chako utaipata taarifa. Lakini sisi kama watu wa huduma ni kazi yetu, tutafanya kila juhudi.
Mm.
Kama nilivyosema, tutatumia kule maafisa wetu mbalimbali walioko katika matawi yetu, walioko katika vituo vyetu vya kutoa huduma. Tutatumia vyombo vya habari kama hivi tunavyofanya, lakini pia tutatumia hata vipeperushi na nini kuhakikisha sasa ile elimu ya fedha inawafikia wananchi kama serikali ilivyoweka katika mpango wake mkubwa. Yeah.
Nimekuona John Shaw anauliza swali lake. Sasa kuna mtu anakopa ndio anaenda kutafuta wazo la biashara. Hilo vipi?
Mm.
Nashukuru.
Kishika hela ndio unawaza.
Sasa kinachotakiwa
Kwa hata ukiwaza kwenda kuila kidogo ndo unaanza kwanza kuila kidogo.
ufanye kama hujaenda kukopa, tafuta kwanza wazo lako la biashara.
Mm.
Alafu wazo la biashara jamani, ulifanyie kazi. Yaani uwezi ukaona leo jirani yangu leo anauza vitumbua, na wewe eti ghafla umepata pale pale wazo la biashara vitumbua.
Umepiga spana.
Sasa hilo wazo lako ukishalipata, hilo wazo ukilipata, kaa chini, nenda kaangalia ile biashara ina mahitaji gani.
Mm.
Kila biashara ina mahitaji, alafu ujue kila biashara ina changamoto zake.
Yeah. Kabisa.
Mm.
Sasa ona mahitaji yake, alafu ona changamoto zake, alafu unajiwekea mipango. Hakuna kitu duniani ambacho hakina changamoto.
Kabisa.
Mm.
Utaweka jinsi gani utazikabili zile changamoto. Ukiona jinsi ya kuzikabili ni rahisi, unaweza ukaanza sasa ile biashara, lakini usije ukaona tu kitu ukafikiri tu huyo mtu aliamka asubuhi akafanya.
Mm.
Kwanza nenda kaangalie hiyo biashara yako, eneo kwanza unalotaka kufanya, je, linaendana na hiyo biashara? Maana unafungua duka lako la nguo sehemu ambayo labda hata watu hawapiti, sehemu ambayo nini. Kwa hiyo sasa unaanza kushindwa kabla hata hujaanza. Kwa hiyo hakikisha vitu vile ambavyo ni muhimu sana kwenye biashara.
Mm.
Kwanza eneo hilo la biashara likoje? Je, wateja wanapatikana? Lakini pia angalia nini wanaitwa washindani. Je, katika hilo eneo washindani wako kwa ukubwa kiasi gani?
Sote mnauza maandazi.
Usikute wewe ukianzisha pale unaenda unakufa kwa sababu ushindani ni mkubwa sana. Alafu sasa ndio unakuja kwenye mtaji. Je, hii biashara itahitaji mtaji gani? Ndio kama nilivyosema mwanzoni, ndio unaenda sasa kuangalia kama mtaji ni labda ni milioni 10, nitaupataje?
Mm.
Ndio unapita sasa kwenye taasisi, unapita kwenye sehemu mbalimbali ambazo wanaweza kukupa. Kwa hiyo unakuwa na kitu chako umekiandika kidogo kwenye karatasi. Sio kama ma business plan makubwa, lakini lazima uwe na hiyo analysis.
Mm.
Sasa baada ya hapo, kama alivyosema huyo ndugu yangu, hivyo vitu vikiwa tayari ndio unaenda kutafuta mtaji.
Ndio unaenda kutafuta mtaji.
Unaenda kutafuta mtaji.
Usiende kupata hela afu ukishapata hela ndio unarudi nyumbani.
Kwa kisa tofautisha kati ya wazo la biashara na kitu ambacho umeona watu wanafanya.
Unasema yeah.
Ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Yaani kitu ulichoona watu wanafanya hakiwezi kuwa wazo lako la biashara.
Mimi nikiona ndo napata wazo.
Ndio unapata wazo.
Sijui wewe mwenzangu Mlamanga Ulata aka Mama Pengo uko zako Tandale TANESCO. Sijui wewe kwako unafanyaje.
Mm.
Lakini yeye kwa sasa anasema anapata zake elimu vizuri. Mwenzangu chukua hii elimu.
Mm.
Ila mimi naye kama nakuaga hivyo hivyo nikiona watu wana kuku wa mayai wanalipa, ndo wazo wangu linawaza kupitia nilichokiona.
Mpaka uone kwanza ndio unapata wazo.
Lakini kumbe unatakiwa uwe kwanza na wazo.
Ulichokiona.
Wazo lako la biashara ndo likusaidie kuframe kwamba mimi nitafanya hiki, nikakope shilingi ngapi.
Mm. Na pesa iwe mwisho kabisa kuifikiria. Uanze kwanza kufikiria planning ya utakapofanya biashara yako.
Ndio.
Huyu anasema naitwa Damas Mnene au niite mzee wa ushauri kutoka Sabasaba Butiama.
Mm.
Anasema kausha damu watu wengi huzipata hizo pesa na kushindwa Kujitambua, pesa ajue aifanyie nini, katika malengo yapi, na kujikuta hiyo pesa imeisha bila malengo yoyote.
Mm.
Hiyo ndio ukweli.
Mm.
Ehe.
Kuna changamoto moja kwenye hizi kausha damu, lakini pia mikopo mingine ambayo inawatesa watu, inawafikia watu kwa wepesi sana.
Mm. Mm. Okay.
Taarifa wanazipata mara nyingi sana,
Mm.
Unanipa tu kipeperushi.
teknolojia inatumika sana kupata hizi taarifa.
Mm. Mm.
Nyie mnatumia njia gani kuhakikisha mpo kwenye hiyo spidi ili watu wapate kitu sahihi kwa wakati sahihi? Kwa sababu mimi nikifungua simu yangu hapa naweza nikapokea taarifa 5 za mikopo mitandaoni ambazo nikiwa na shida ya hela manake nitakwenda kuchukua.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Nyie ambao ni watu rasmi mnatumia njia gani kukimbiza hii spidi kupitia teknolojia na sehemu nyingine ambazo watu watapata kwa urahisi zaidi?
Okay, sawa. Nashukuru sana. Nafikiri hoja yako inasema kwamba kwenye mikopo hii ya kausha damu, yaani mtu anapata kirahisi, na ndio maana inamfanya anaingia.
Haraka haraka ya kirahisi. Inamfanya mtu achukue.
Ya. Sisi kama taasisi, kama mfuko wa Self, kitu ambacho tunakifanya sasa hivi kwa kweli tunajitahidi sana kuona kwamba wakopaji wetu wanapata hizo taarifa haraka. Kama nilivyosema, tuna njia mbalimbali ambazo tunafanya. Njia ya kwanza ambayo tumesema, tuna taarifa zetu hata kwenye mitandao ya jamii, tunajitahidi ziwafikie watu kwa haraka. Lakini vile vile kama nilivyosema, tuna hizo website, lakini pia kwenye matawi yetu lakini na mimi nakubaliana na wewe kwamba tunatakiwa kuboresha zaidi upatikanaji wa zile taarifa.
Taarifa.
Kwa sababu kama ulivyosema, mtu akiamka tu nyumbani kwa kwanza, kabla hujaamka asubuhi tu ukifungua simu yako unaambiwa mkopo milioni 1 unalipwa kiasi hiki na unatakiwa utoe hivi. Kwa hiyo yani inaweza kukufanya saa hizo ndio una shida hiyo sasa.
Inamhamasisha. Naamka una shida ya hela, ukikutana hivyo maana yake ni kubonyeza tu.
Umeenda mbali sasa, kopa simu utalipa 300 300.
Ila bado nasisitiza pamoja na hizi taarifa kuwa rahisi kiasi hicho, jifunze kitu kimoja.
Zinapatikana.
Katika kila kitu ambacho unakiona kifanyie kazi. Yaani usikimbie tu. Ni kweli una shida, ni kweli una nini, lakini sasa ile shida isikufanye ukaenda kuingia katika sehemu ambayo utashindwa kutoka. Watu wengi kweli wameingia huko kwenye mikopo ya kausha damu. Sasa ile pale yuko kitandani, ana process, anapewa mkopo, lakini baadaye anajikuta anapata matatizo. Kwa hiyo bado msisitizo wangu uko pale pale, pamoja na taarifa kupatikana kirahisi, jipe muda wa kufanyia kazi ile taarifa ili ukiingia mahali uwe na uhakika umeingia mahali salama. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana.
Haya, ni saa 2 kamili. Shikilia hapo hapo, narudi. Bado tuna mambo mengi sana. Nimekuwa na mtoto wa mzee Mnyonge kutoka zako Buchosa, unafuatana na sisi mpaka mwisho. Chukua elimu hizi, chukua notebook, tunarudi. Elimu ile mpaka tuelewe wote. Abel Kilumbu yuko hapa, anarudi na news update.
Always refreshing, ndio tulivyo.
East Africa Radio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
East Africa Radio, together tunawakilisha. East Africa Radio, together tunawakilisha. News Update.
Mwanamke anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 hadi 34 ambaye jina lake bado halijafahamika amekutwa amefariki dunia katika nyumba ya kulala wageni iitwayo First and Last Guest House iliyopo katika kitongoji cha Miembeni, kata ya Usagara, wilayani Misungwi mkoani Mwanza, huku chanzo cha kifo chake kikiwa bado hakijafahamika. Tukio hilo limetokea usiku wa Machi 19 mwaka 2025 na kugunduliwa asubuhi wakati mhudumu wa nyumba hiyo kulala wageni alipokuwa akifanya usafi, ndipo alibaini kuwa mlango wa chumba namba 3 ulikuwa umefungwa kwa nje, na alipoingia ndani alikuta mwili wa marehemu ukiwa kitandani. Kwa upande wa jeshi la polisi mkoani Mwanza limeeleza kuwa uchunguzi wa tukio hilo unaendelea.
Binti huyo alikuwa amefariki dunia, lakini akiwa na majeraha ya kukwaruzwa na kucha sehemu za shavuni, huku akiwa amefungwa kitambaa usoni. Tunaomba wakazi wa eneo hilo la Usagara na maeneo mengine yaliyo jirani na Usagara kufika katika hospitali ya wilaya ya Misungwi kwa ajili ya kufanya utambuzi kama kuna mtu ambaye ana ndugu yake ambaye ni wa jinsia ya kike wa umri huo na ametoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Vijiji vya Matemanga pamoja na Changarawe ambavyo vipo katika kata ya Matemanga, halmashauri ya wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma Vimeingia kwenye mgogoro mkubwa wa kugombea eneo ambalo litajengwa kituo cha kuegesha magari makubwa, ambapo wananchi wa vijiji hivyo wanaamini itasaidia kuongeza uchumi wa kijiji na mwananchi mmoja mmoja. Hatua hiyo imekuja baada ya kuonekana eneo la kijiji cha Changarawe ni dogo, hivyo mradi huo kutakiwa upelekwe kijiji cha jirani cha Matemanga, hali iliyofanya wananchi wa kijiji cha Changarawe kupinga wazo hilo, huku fedha za kujenga mradi huo zikiwa tayari zimeingia kwenye akaunti ya kijiji cha Changarawe.
Kwa maelekezo ya mbunge anataka zihame hapa ziingie Matemanga ili zijenge pale ili zivute mji wa kule na huku. Na ukiangalia hapa nyuma yetu hizi nyumba hizi unaziona hizi ziko ndani ya eneo hili ambalo mwanzoni wataalamu walisema tukichukua majengo haya yote ya tarafa hili hapa la polisi na zile nyumba za watu binafsi, basi eneo hili hapa linaweza kwanza, walisema wataalamu halitoshi. Yaani wataalamu walishakubali kwamba hapa hapatoshi kwa ujumla kabisa. Lakini kwenye vikao alivyodokeza siri kwamba kwenye vikao vya kamati diwani na mbunge wakasema hapana, lazima tujenge hapa hapa.
Mara nyingi mipango yetu tunaangalia leo, tunaangalia kesho, hatuangalii kesho kutwa yetu. Hayo ndio mapungufu tulionayo, na tusifanye maamuzi kwa ushabiki ambao utatuletea madhara kesho yake.
Na wajumbe wa kikao cha dharura cha kamati ya ushauri ya mkoa wa Kigoma RCC Kagera, mkoa wa Kagera kumradhi, RCC wamekataa mapendekezo kugawanywa kwa majimbo ya uchaguzi ya Ngara na Biharamulo kutokana na kutotimiza baadhi ya vigezo ikiwemo cha idadi ya watu. Mapendekezo hayo yamesomwa katika RCC na katibu tawala msaidizi idara ya utawala baada ya kupendekezwa na halmashauri za wilaya husika, lakini asilimia 98 ya kura za wazi zilipinga zikikataa mapendekezo ya kugawanywa kwa majimbo hayo.
Wale waliopendekeza ni watu wa Ngara na wanaijua Ngara na mimi naijua Ngara na najua politics za Washumu na Wangaza. Mimi nilikuwa nasema hata mkisema msipendekeze, lakini vyama vikatengeneza.
Lakini pia kuna kigezo cha ukubwa wa eneo. Wilaya ya Biharamulo ni eneo kubwa sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, DCC yangu nimekataa. Hatuna vigezo vya kuzalisha majimbo mawili.
Sasa hivi tufocus na kujenga mkoa wetu. Tukimanage politics kwa shauku na hisia kwamba bwana hawa wanahisi hivi.
Na mwisho wa news update kutoka hapa East Africa Radio, mimi naitwa Abel Kilumbu.
News Update.
88.1 East Africa Radio, Dar es Salaam.
East Africa Radio.
Dar es Salaam.
Together tunawakilisha.